Habari zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram. Kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pilioso Pemba. Wapenzi watazamaji wa vipindi vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram, leo katika habari zetu ama katika stori zetu ningependa kuwapa hadithi ya kutisha ama ya kustaajabisha. Kama tunavyotangaza katika vipindi vyetu, kuna habari za kutisha na za kustaajabisha, sanaa, burudani pamoja na michezo. Tupo hapa 24 hours. Katika habari zetu za kutisha ama za kustaajabisha, wengi mmetamani kujua kuhusu haya mambo ya ndoto za nyoka, na wengine mnataka kujua maana ya kuota ukiwa uko skuli unafanya mitihani, na wengine ukiwa uko skuli tu unashangaa shangaa badia na kachori. Wapenzi watazamaji, kila mtu analeta hadithi yake kuhusu ndoto za skuli na ndoto za nyoka. Wengine wanasema umerogwa, umekwangiwa, umetumiwa majini ya kichawi. Mambo mengi huwaga nayasikia, huwaga nayatizama tu. Watanzania mnavyoniona hapa katika peji yangu, ndiye mimi Sharifa. Mtakavyonielewa sawa, msionielewa mtakaosema kwamba huyu dada ni mwendawazimu na inaposemekana natumia dawa, basi ndio mtakavyonisema, ndio hivyo tu, mimi nimekubali vyovyote. Lakini kuna ambao wananielewa hapa. Mnaonielewa naomba mnielewe. Kuna vitu mimi sivioni usingizini wala sivioni kwenye ndoto, kama hadithi za mtu niliota. Mimi nikiota ndoto zinakuwa za kweli, mimi sinaga biashara za paukwa na pakawa. Mimi kitu nikikiona nakiona live, na nikija hapa kusema mbele ya kadamnasi ni kwa maana hiyo ninachokizungumza hapa nina uhakika nacho, nimekutana nacho kweli. Katika sakata hili la watu ambao mnaota ndoto za kwamba mko skuli mnafanya mitihani na mnaonaga nyoka katika ndoto zenu. Yule nyoka ni jini. Jini yule anaitwa Lilith, ni mwanamke yule. Yule mwanamke yuko katika kitengo cha uzinifu na kwenye usagaji na kwenye ufiwaji kwa wanaume. Anajigeuza maumbile yote na anafanya mapenzi kwa staili yote ile, na vile vile anajigeuza kwa kitaka kila haja anafanya hivyo. Lilith ameolewa na ni mume wake ni Asmodeus, ambaye huyu Asmodeus tutakuja kumzungumza siku nyingine. Lilith ndo jini ambaye anavaa cheni za miguu, ana pembe na ni mzuri. Allahu akibaru, hatari, ni mzuri mzuri, sina la kukwambieni. Nilivyotarajia kumkuta nilisema labda nitakuta sura ya kutisha ama yenye radi, yenye mzunguko wa mvua na kunyesha na mipasuko, lakini nilichokwenda kukiona tofauti na nilichokuwa nakiwaza katika kichwa changu. Nilikutana na mwanamke mrembo sana mwenye pembe, alafu ana mkia. Mkia wake uko kama mkia wa yule chui anayekaa porini. Kuna chui fulani wako kama paka wanakaa porini. Ana mkia Lilith, halafu ana pembe, anavaa cheni za miguu, anavaa vipuri. Vipuri ni vile vicheni cheni vya miguu na vihereni hereni. Anatoboa ulimi, ametoboa kwenye mdomo, kwenye masikio, kwenye uso wake, kati ya vipini vya kila aina. Ana vipini humo kama vya diamond katika mwili wake, ambapo kuna baadhi ya watu hutoboaga mitoboo ile, hutoboa. Ndugu zangu wa Easter, kama mtanielewa sawa, hamkunielewa potelea mbali, lakini ujumbe mshapewa ambao uko reality. Hakuna mtu ambaye angekuja kukuleteni hadithi kama hii. Wengi wangekuleteeni aya, lakini ile aya kuichambua wangeishia tu zinaa, msizini, imekatazwa, imekemewa. Lakini imekemewa vipi? Hakwambii, hajui, hajayaona. Nimeyaona kwa macho yangu. Lilith unapomuona usingizini akiwa na misili ya nyoka amekuja, huwaga hataki kuja kwa sura maalum. Kwanza Lilith ni mgombanishi wa familia, anawagombanisha wenyewe kwa wenyewe, mkaitana wanga ili muingie katika shirki. Hawa majini wanakuja kuwagombanisheni katika vizazi vyenu mpaka ndoa zenu. Msipojiangalia mtatumbukia kwenye ushirikina. Takriban asilimia 90 za dunia inaingia kwenye shiriki, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anamwita mwenzake mwanga, hamwamini mwenzake, mpaka akimpa maji Anahisi karogwa. Hayo ndo maisha anotupeleka huyu Lilith. Lilith anapokuja akakutawala ndani ya nyumba, anapokuwa tayari kashakupata kwa pati mbili. Kuna pati ya zina, ukiwa umejiona wewe umezini tu basi uko naye huyu. Na ndoto hizo za nyoka si ajabu kuto kuziota. Na ndoto za darasani ndio itakuwa ndoto zako. Na mara nyingi ndoto za shule ni kuna mmoja kati yenu mshirikina, kwa hiyo ndio umeshafungwa hapo na familia. Hiyo familia wenyewe kwa wenyewe mnamalizana. Ndoto za shule ni kwamba upo jela pale, ile ndo jela yako, na aliyekuweka pale kama hujawahi kwenda kwa mganga, basi ni ndugu yako mmoja ana tabia ya shirki, kwa hiyo kashakufungeni. Kufungwa kuko hivi kwenye ushirikina. Anapokwenda kupiga goti akaomba matatizo yake, sio ya kwako wewe, akafanikishwa hayo matatizo yake, akaambiwa haya, lete mbuzi, lete hichi, lete hichi, pachinjwe pale, pafanywe sadaka, wapeleke kwenye kichaka chao cha mayatima. Siku hizi kuna vichaka vya mayatima ambavyo majini wanavitumia sana kuwapelekea sadaka watoto mayatima. Wanafanya vile hawa majini, na wao vile vile wanamwogopa Mungu na kukuonyesha wewe kwamba hakuna Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye mwenyewe aliyekuleta katika dunia. Hii anakuonesha wazi, na lakini wewe hujitambui, unaendelea kumsujudia pale na kumchomea ubani na kumuita na kumuomba. Ndugu zangu, unapokuwa katika vifungo vya kijini na vifungo vya uzinifu, hakuna kitakachokuokoa katika kifungo kile. Hakuna mganga atakayekuweza katika huu ulimwengu. Kama atakufanyia hizi, tizama, je, itakuwaje? Sema alhamdulillah, nimepata mtu ananiongoza katika haya maisha kwa sasa. Kila ninapojaribu kitu fulani anatokea akanikataza. Wenyewe mnapoambiwa vitu kama hivi mnakuja kuweka kelele, ana marohani, ana majini, ana mganga yule, ana nini. Mungu atanusuru inshallah. Sina uwezo huo wa kuwa mganga wa kienyeji na siutaki hata kusikia. Maanake leo mimi ninakwenda kuwapaga watu matunguli. Leo kuna ahera, kuna kaburi, kuna mwanandani, kuna mashtaka mbele ya haki huko. Wewe ndio ulikuwa ukijifanya Mungu mtu, kwa sababu mganga yuko katika utawala. Kibaraka yule ni kwa kama ndo kibaraka wa majini ambaye wanamtumia. Majini ni kama vile nyinyi mnavyoishi, mna maduka yenu ya madira, mna maduka yenu ya kanga, mna maduka yenu ya kila kitu, na wao ndio biashara yao uganga wa kienyeji hao majini. Humsikii mganga akakwambia amebarikiwa na Mungu, wengi wakwambia mikoba ya kwetu, mizimu ya kwetu, kwa sababu ndio ibada za kwao. Kwa hiyo wale ndio maduka yao, ama ndio biashara ya majini hawa wakubwa. Wana biashara za mabrandi na wana biashara za kuwapa watu famous, wana kila kitu. Kama nyinyi mnavyoishi na wao ndio wanaishi, wana serikali, wana kila kitu. Kwa hiyo kuna kitengo special cha ambacho kinasimamia waganga wa kienyeji, kuwazunguka na kufuatilia wangapi leo umewaingiza ndani. Na wale waganga wanakuwa wana sijui mnaita complementary, sijui ndio kitu gani kwa kizungu. Unapokuwa mganga mzuri ukawaingiza makundi kwa makundi, basi unapewa cheo ujinini kule, kwamba huyu brigedia wa kutuletea umati wa watu, kwa hiyo wanamuongeza nguvu za kuleta uaminifu zaidi, watu wakamiminika zaidi kuingia katika ile habari. Allahu akbar. Anyway, sasa hivi nakwenda zangu kazini, mtu kazi. Nitakaporudi tena, nitakapokuwa tena free, nitaleta tena mwendelezo ili tufikie mpaka jinsi gani ya kufanya. Hapo nimekuzungumzieni hizi hadithi za vinyamkera tu, alafu nikaweka kidogo kionjo cha Lilith ndoto za nyoka, alafu nikaja nikakuwekeni ambao mnaota darasani udambidambi, lakini nitakuja kufafanua, bado sijamaliza kwa sababu na haraka, nimevigusia kwa leo, lakini nitakuja sasa kuvimwaga kwa sababu wengi mnatamani kujua mpaka kwa nini Sharifa ulitokaje kwenye ile jela. Bado mambo ni mengi, muda ni mchache, alafu vitu ni vingi, mikasa mirefu, alafu yote ni true story. Asanteni sana kwa kuangalia habari za kutisha Za kustaajabisha sana pamoja na michezo. Niko hapa 24 hours. Kwa jina naitwa Sharifa aka Bullet kutoka PBA Imperial Pemba, ama unaweza ukaniita Submarine.